Mimi naweza waambia hapa hata wakiweza tuachia tukulage tu hata kaa ni wiki moja moja, haiwezi kuwa na shida juu sisi hakuna mnyama mwenye tunaenda kuua pale ndani. Sisi tu ni kuenda kutafuta riziki. Kuna watu wako na familia huku nje, na sisi kama vijana hatutaki kuiba. Na mimi nakuwa ule msee anakuwa na roho fiti, na mimi sitakai kuibia mtu. Na hii kazi yangu hii nimefanya miaka 5 na hii ndio imenilea mpaka saa hii.
Kuna kesi ambayo tulikuwa tunafuata. Kuna ule kijana ambaye alipotea hapa ndani. Kuna one of the witness alitueleza alipokamatwa pale ndani aliulizwa, aliambiwa maswali ni mawili, yaani mambo ni mawili, aidha upigwe chai, upewe chai ama upelekwe Vietnam. Hizi ni mambo ambayo unaelewa.
Hiyo ni ukweli.
Ehe, huwa wanamaanisha vipi?
Wanauliza mtu hivyo. Sasa hiyo kwa chai waliweza kukatazwa na sijawahi wameshikashika watu huku ndani, sijaisikia wamechapa mtu tena.
Yeah.
Wanapeleka tu mtu ndani siku hizi.
So wakati unaambiwa chai inamaanisha nini?
Sasa hiyo chai, kuna rafiki yangu mwenye nilishuhudia hivi alichapwa chai na alikaa nje kaa miezi 2 hivi, mguu iko na shida. Juu wanakufunga kwa miti, wanakuchapa chai vibaya sana. Ili huwezi songa.
Wanakupiga aje?
Wamekufunga kwa miti, kuna design wamekufunga mamiguu, wamekufunga mamikono. Na sasa wamekutoatoa nguo, wanakuchapa na hizo viboko zingine vibaya sana, lakini mimi sijaishi kwa huku ndani.
So tumeweza kuzuru maeneo ya mbuga ya wanyama ya Lake Nakuru, sehemu ya sio hatutaweza kuwajulisha sababu ya security issues. Tuko na mwanahabari hapa Check TV na Asulab TV. Tumekuja kufanya upelelezi tujue ni jinsi gani ambavyo vijana huwa wanafanya fishing hapa Lake Nakuru National Park. Utatueleza tu, hautatueleza majina sababu pia ya security issues. Unaweza tu tuambia ni vipi huwa mnaingia hapa kwa park, inakuanga vipi? Sababu watu wengi wanajua, wanashangaa hawa vijana huwa wanatoaje samaki pale ndani.
Sasa sisi inabidi tunaingia kwa hiyo haya, tunateremka pale chini na njwege.
Ehe. Sauti kidogo.
Tumeweza kuunda hiyo njwege ni mbao hivi, tumeweza kuunda ya mtungi 27. Unaona? Tukifika pale tunakuwa tumeunda mwiko 4 na tunakuwa watu 4. Sasa tukifika pale tunakuwa tumefunga yani hiyo neti, kuna vile tunakuwa tumeifunga kwa zile miti ambayo unaona zimekauka pale. Na lazima tupite hizo miti tuweze kufika pale penye saa inaonekana.
Kidogo tu nikukatize kabla hujafika pale kwa maji. Sasa tutasema ni saa ngapi huwa mnaingia, lakini huwa kuko na giza. Je, huwa mnaingiaje? Mnaanzia hapa kwa fence, mnapitaje? Sababu pale tunakumbuka kwamba huwa kuna nyaya za waya za stima na huwa ziko na shock. Huwa mna manage aje kupita pale?
Sasa unaona hizo haya, kuna pali inakuwa na shimo na tunakuwa tumeweka tu njia yetu ya kupita.
Ehe. Okay.
Sasa inabidi tunafika kwa hiyo haya, ama kaa haina stima, kuna ile haina stima mtu anatuinulia, tunapita.
Sasa hizo ni wakati mnaingia.
Hiyo ni wakati tunaingia.
Ni distance kama kiasi gani kuanzia hapa kwa waya mali mnaingilia kwa fence? Ni kama how many kilometer ndio uweze kufika pale kwa maji?
Kilomita kama, tasema kilomita kama 5 hivi. Ama
Inawachukuaga muda gani mfike pale kwa maji?
muda inaweza tuchukua 30 minutes tukiharakisha.
Ndio.
Lakini tukitembea pole pole inaweza tuchukua masaa hata kaa 1 hour ndio tuweze kufika pale chini. Juu bado tunaenda na uoga.
Pia tunajua kwamba ni usiku na hamuoni. Huwa mnajuaje mahali mnaelekea
Mahali tunaelekea, kusema ukweli, kuna njia zetu tumezoea hizo njia ndo tunafuataga.
kupita? Ehe.
Ndo tunaweza kufika pale chini.
Na kabla mfike kwa maji, huwa mna encounter mnyama wote pale chini hapa njiani? Huwa muogopi mnaweza patana na mnyama, sababu kuna wanyama hatari pale ndani?
Sasa kwa ile tumemwomba Mungu, tumeweka imani tutaweza kufika pale chini. Sasa ni Mungu tu anatulindaga juu tunapatana nao wanyama, ila tu tunapita vizuri.
Oh, wanyama hamjai kuwa attacked na any wild animal?
Kuna siku tulikuwa tunaingia kazi, rhino ikaweza kutuattack na tulikuwa watu 12, tukabakigi watu 6 na watu 6 wakaweza kurudi nyumbani. Sasa haikufanya kitu, ni ile venye mtu anaenda kutoa penye ameficha vitu zake akapatana nayo kighafla.
Iliwaua ama iliendaje? Ehe. Oh.
Haikudhuru mwenzetu.
Okay.
Na baada mmefika pale sasa, mahali mnasema ni kwenye maji sasa, shughuli inaanzaje pale sasa?
Tukiweza kufika kwa maji, inabidi tunatoa kwanza manguo zetu tumevaa hizo gwanda ndio ili mtu asiloe, na tunafika kwa maji inatufikia kwa tumbo penye tumeweka boti yetu. Tunaweza kufika kwa maji inatufikia kwa tumbo ndio tufike tuchape kazi.
Ukisema mko na boat, hii ni boat aina gani? Inakaaje?
Ni boti ambayo tumeunda na mbao na tumeunda na mtungi na tumefunga hizo mtungi na kamba, saa haziwezi toka. Tumeweka reli kaa reli ya katikati na reli ingine ya kando na reli ya kando, na tukapanga mtungi kaa hapo saba, hapa saba na hapa saba.
Oh, ni kama karaft. Oh, ni kakitu tu kanakaa kama kameza.
Inakaa meza.
Oh.
Ndio inatufikisha pale kwa maji.
Na hiyo inaweza beba watu wangapi wakati mnaingia nako kwa maji?
Inalingana venye tuko. Inabeba kaa, inaweza beba watu watatu, wanne, na bado inaweza pitisha hata watano. Juu tunaunda bado ya mtungi 9, 9 9.
Oh. So italingana na kiwango ya watu.
Italingana na kiwango.
Sasa kabla mjaingia pale, tunajua hii ndio gari yenyu ama jembe yenyu ya kazi. Huwa mnaiweka wapi? Isipo ikaonekana, huwa mnaiweka wapi?
Tunaweza kutafuta pahali kuna kichaka na tunaingisha ndani, hata ndege ikipita haiwezi kuiona. Lakini kuna nyakati zingine tunaikaga kuna kijana.
Ni sawa tu. Tunakumbuka kwamba hii ni shughuli mnataka kuifanya haraka, sababu najua ni shughuli hatari na ni shughuli ambayo inahitaji pia roho juu kufanya kazi hiyo, na kwa maana hamna chingine ambayo mnaweza zuia ila tu kuifanya. Tuseme umeingia kuanzia hapa kwa waya, hizi shughuli zote mko nazo hapa katikati hadi sasa mmeingia kwa maji, mumeanza official sasa, mmeingia mmeanza fishing. Inachukua kama muda gani? Mumeenda mkaitafuta mahali mlikuwa mmeiweka, mmetembea hapa kwa kichaka polepole, tumeona ni kama 5 kilomita. Hii muda inachukua kama kiasi gani sasa ndio mumeanza kwa maji?
Oh, inaweza tuchukua kama masaa 4, hata tunaweza toka kitu saa 6, saa 7. Usiku.
So inachukua kama how long? Tunasema kuanzia hapa kwa fence mpaka sasa mwanze kwa maji hapa ndio mumeingia, mjafanya hii ni shughuli, ndio mumeanza, itachukua how long?
Aya, kuteremka kwa hii uwanja, masaa nimekwambia inaweza chukua kaa 30 minutes tukiharakisha.
Ehe. Ehe.
Na kwa maji kulingana ile boti inaenda polepole, na kwa maji inachukua masaa.
Tuji prepare.
Inaweza chukua masaa kaa 3 ndio mtoke huko ndani.
Aya, mumeingia ndani ya maji sasa. Hapa kwa maji sasa ndio mumeanza mkiwa wanne. Je, hiyo wakati mumeingia na giza ndio mnaenda kuset ile neti yenu. Mnafanyaje hapa?
Sasa tukishaingia kwa maji, tunaongea, tunasema hii neti yetu mnaona tuangushe pande gani?
Ehe.
Tunasema tulenge miti fulani. Tunaenda kwa hiyo miti na tunafunga neti hapo.
Ehe.
Na hiyo neti tumeipanga, mawe iko hii pande na koki iko ile pande. Sasa kuna mmoja amesimama ile side na mmoja amesimama hii pande ingine. Inabidi sasa anaangusha hivi. Inaangushwa ikiendaga.
Yeah.
Kuna wawili wanapeleka tu mbele ikiangushwa. Sasa kwa hiyo miti imefungwa, itakuja itaenda tu hivyo straight.
Kwa hivyo itakuwa ni kama umetengeza fence.
Itakuwa ni kama nimetengeneza fence. Sasa samaki tu zinakuja zinajishika tu hapo.
So hiyo wakati mumeenda hiyo masaa ndiye mtasubiri hadi samaki ziweze kukamatwa pale.
Hapana.
Ehe. Hiyo mumeenda kuset.
Tumeenda kuset na tunarudi juu bila samaki.
Ehe.
Alafu siku ya pili ndio tunaiendea sasa.
Oh, so hii ni shughuli inachukua kama 24 hours.
Hii inachukua.
Mtawacha mumeset kisha muondoke. Ehe.
Lakini tukienda sasa kuchukua samaki inaweza chukua kaa kitu 4 hours, 5 hours.
Aya, pale ndani tunajua kwamba after lake ime overflow, miti ni mingi. Tunaona hizi acacia, hizi kwanza ni acacia trees. Ziko na miiba, ziko na masehemu zingine zimevunjika vunjika. Hapo kuna hatari gani?
Sasa kwa hizo miti hapo naweza sema tu kweli ni Mungu, juu hizo miti bado hazikosagi chatu. Lakini ni Mungu tu anatusaidiaga, tunaweza kufika pale chini.
Na mtakumbuka aje ilikuwa miti fulani mliweka vitu zenyu, na usisahau ilikuwa kuna giza.
Sasa hapo ndakuelezea ni barabara ile tu yenye nafuataga ndo naweza kuifuata ndo niweze kufikia vitu zangu penye ziko.
Ehe.
Na siwezi sahau tunaficha kaa watu watatu wawili. Na kati yao watu watatu kuna mmoja hawezi sahau ama wawili.
Na hiyo neti yenyu vile mumeiwacha hapo usiku, ikakaa hapo the next day, mkarudi usiku, mahali mumeweka hapo kwa mti ni mahali haiko spotted.
Sasa unajua kulingana hiyo boat inapitiaga either ipitie huko Ama ipitie hapa, na inaweza kosa kuiona juu kuna masaa inazamazama.
Ya game park sasa. Ehe.
Na tunapakaga hizo koki black. Sasa inakuwa ngumu kuona.
Mm. Mm.
Juu hii maji ni nyeusi.
Oh. Zile samaki mumezichukua sasa, siku ya pili mumeenda, mumetoka nazo. Je, safari huwa iko namna gani baada ya mumeingia pale? Sababu nafikiri vile mliingia siku ya kwanza ndio mtafanya the next day, isipokuwa sasa mnavuruta zile samaki. Na kwanza hata kuna swali moja huwa tunajiuliza sana, ile samaki mmetoa pale ndani ni nyingi na hii boti yenu ni kadogo, huwa mna manage vipi kuitoa pale ndani ya maji?
Tukipata samaki ni mingi yenye tumeweza kuweka, unajua inalingana level ya maji.
Ndio.
Sasa tukiangalia hii kitu inazama sana, imejaa samaki, inabidi tunakata hiyo neti na tunaenda na hizo kwanza zenye tuko nazo tunafikisha nje na tunapea hao wenye wako hapo nje wanatolea samaki na tunarudia yenye bado imebaki ndani.
Oh, mnatoa kidogo kidogo.
Yeah.
Ehe.
Hatuwezi taka ku risk maisha yetu juu ya samaki.
Mm.
Sasa inabidi tunakata neti ikiwa mingi na tunapeleka nje.
Mm. Na hiyo wakati wa pili mnaenda saa hizo sasa mtakuwa mmeongezeka ama ni vile mlikuwa wanne pale siku ya kwanza?
Inalingana kaa tumeenda kaa watu 12 ndivyo tu ndo tuko.
Siku ya pili sasa. Ehe.
Yeah. Siku ya pili bado tutaenda tu hivyo.
Oh, hapo ndio nyinyi wote mtakuwa kila mtu ana shughuli yake ama mnapangana namna gani?
Aya, sasa kuna inakuwaga hivi, kuna wenye wakiingia kwa maji tunasema hao ni watu wa deep.
Ehe. Mm.
Aya, na kuna watu wa nje wa kubeba mzigo, lakini mzigo ikiwa mingi, hata ule mwenye ameingia deep anaweza beba, na kuna baki watu wawili wa kuongoza, mmoja anaongoza mbele na mwingine anabaki nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Kutuangalilia security.
Ah, shughuli imefaulu, mumechukua samaki, mmeweza kukuja nje. Je, hebu tueleze baada ya mmetoa samaki hadi kuja hapa kwa ground huwa mnafanya vipi?
Wa samaki kutoka pale kwa maji ifike hapo nje ama ifike kwa waya.
Mm.
Tunaeka kwa gunia alafu tunafunga. Unaona hapo mwisho wa gunia tunafunga, na inaweza kuwa nusu ama ipite hiyo nusu. Juu ni mzigo ile yenye hadi ukiekelewa yenyewe unasikia hii mzigo ni mzito.
Mm.
Lakini tunakazanaga sana. Kuna venye tunaifungaga hivi kwa kichwa.
Eh.
Inakaa hivi kwa kichwa kaa kofia.
Eh.
Yeah. Ndio tunaweza kuifikisha hapa juu.
Eh.
Yeah.
Aya, hiyo samaki mumeitoa pale kwa maji, mumekuja nayo usiku hivyo na giza, mumefika kwa fence. Hii fence iko na stima, mtazitoaje nje?
Sasa ule mtu aliyeongoza akifika aone nje iko sawa, anaambia wenzake wakuje, anaambia weke mzigo chini juu kuna pali si tunapitiaga waya haijafika yani chini kabisa.
Mm.
Sasa inabidi tu unavurutia hiyo mzigo hapo polepole, ila usiguze hiyo waya.
Oh, ili siguze waya.
Isiguze waya kutoka, yani hiyo mzigo kutoka hapa nje ni rahisi sana. Hakuna ungumu.
Aya, hizi samaki mumezitoa tuseme hii siku ya pili, bado mmezichukua usiku. Safari yake sasa ni gani ili kuja ichukuliwe na wale ambao wanataka kwenda kuuza?
Sasa wale ambao wanataka kwenda kuuza, tunakuwa na namba yao, tunawapigia tu simu. Leo tumeingia kazi, tuko na samaki, mkujie.
Ehe.
Ndo wanakuja.
So biashara yenu inaanza tu immediately mkiwa kwa waya, wakati mumetoka tu hivi.
Si tushatoka, tuko na masto, tunafikisha samaki kwa store.
Ehe.
Kaa bado ni mapema, tumetoka kaa saa 6, inabidi tunalala, tunangojea inafika kitu kaa saa 11 huko, ndo tunawapigia simu.
Oh. Mhm. Oh, so biashara inaanza alfajiri mapema, ndio yule ambaye anakuja kununua anachukua. Haya, yule mnunuzi anakuja, huyu mwenye sasa anataka kuzipeleka kwa soko. Biashara mnaifanyaje? Hizi samaki mlizitoa kama gunia moja, mtahesabiana vipi ili yani utaziuza vipi?
Aya, kulingana kuna samaki, aya, mimi nitaweza kuambia namba ya samaki. Kuna 2 half.
Ehe.
Aya, kuna samaki namba 4, samaki kubwa, hiyo ni yani ni samaki kubwa.
Ehe.
Inalingana sasa na size.
Na sizes. Mm.
Kuna za 30, kuna za 40 na kuna za so.
Eh. Oh.
Sasa tunaendaga na hiyo bei tu pole pole.
So unamaanisha kwamba hizi samaki ndiye mtu anazinunua, mnazitandaza chini.
Inalingana na pieces. Sasa kaa hizo 2 half zinaweza kuwa kaa 30.
Ehe.
Sasa tunahesabu hizo pieces 30 na tuna times.
Oh.
Inatupea hesabu.
Oh, kwa hivyo kama mlitoka pale ndani na gunia moja, mtazitandaza mjue ndogo ni kiasi gani, zile medium ni kiasi gani, zile kubwa zaidi ni pesa ni kiasi gani. Sasa mnalipishana kibei.
Lazima tuzitawanyishe, tunaziweka grading.
Oh, oh, oh. Sasa hii gunia tuseme mko kama watu 12. Kwa ile siku poa yenye unaona yenye leo tumefanya kazi, inaweza wabakishia kama how much kwa nyinyi watu 12, wewe kama mtu mmoja, sababu I'm sure huwa mnagawana equally ama mnagawana vipi pesa?
Sasa unajua wale wenye wameingia ndani ya maji deep hatuwezi fanana. Juu si tuna risk sana kuliko hao watu wa nje.
Oh. Ehe. Kuliko wa kubeba.
Hatuwezi fanana kwa pesa. Yeah.
So we binafsi ile pesa kidogo unaweza pata ni kama how much kwa trip hii ile ambao tuseme umeenda ukaenda vizuri?
Oh, nikienda vizuri siwezi kosa ka 5,000 ama 4,000 ka imeenda vizuri, lakini ka imeenda vibaya naguza hata 1,000 ile ya kunisaidia tu ama 2,000.
Wewe kama kijana, na kwa vile unaona hapa kuna pengine opportunity, tunajua hali si hali hapa nje, unaona maybe hii ndio shughuli ambayo inaweza nipatia riziki. Maoni yako ni gani pengine kwa serikali, kwa viongozi? Juu ni kama wewe unaona pale kuna opportunity, ile hali mnakatazwa, ungependa kuwafahamisha namna gani?
Mimi naweza waambia hapa hata wakiweza tuachia tukulage tu hata kaa ni wiki moja moja, haiwezi kuwa na shida juu sisi hakuna mnyama mwenye tunaenda kuua pale ndani. Sisi tu ni kuenda kutafuta riziki. Kuna watu wako na familia huku nje, na sisi kama vijana hatutaki kuiba. Na mimi nakuwa ule msee anakuwa na roho fiti, na mimi sitakai kuibia mtu. Na hii kazi yangu hii nimefanya miaka 5 na hii ndio imenilea mpaka sasa hii. Na naomba tu serikali iweze kutufungulia tu, hata kaa tukulage wiki moja, wiki ingine tunalala, bado hakuna shida.
Iwapo kunaweza kuwa na mkutano ya kulegalize hii biashara yenyu, ilhali bado wanasema hizi samaki si nzuri ya watu kukula, maoni yako ni gani?
Sasa hapo kwa hii samaki hapo kwa hiyo samaki sijui nitasema aje. Juu hata
Wewe umekuwa ukiifanya for 5 years.
nimefanya for 5 years.
Kwa wale ambao wamekuwa wakinunua for the past 5 years, ushaisikia iko na madhara yoyote?
Ah, mi sijaisikia imedhuru mtu yoyote, na hadi mimi nakula hiyo samaki nasikia tu niko sawa, niko healthy.
Wewe umekuwa ukikula, unakula stock?
Mi nakulaga. Na bado mimi si lake peke yake nimetega, hadi Lake Naivasha, na huko ndo nilitoka.
Ehe. Ndio. Ehe.
Juu niliona huko maisha inipeleke vizuri, nikasema nikuje huku Nakuru niweze kutafuta pesa hapa. Na mimi naomba tu serikali iweze tu kutufungulia roho. Sisi hatuna ubaya, sisi vijana.
Ndio.
Waweze kutufungulia tu roho na watufungulie tu hii kichaka, hata kaa ni wiki tu, mimi naomba tu hivyo.
Eh.
Juu mtu ako na mashida zake huku nje, na ukiweza enda uibie mtu bado ni mbaya, bado serikali inakuinda.
Ni mbaya ya. Hii ni chakula.
Na bado wakituinda bado kwa kutafuta pesa hapa ndani. Sasa sijui itakuwa wanatusaidia aje sisi vijana.
So tuseme mkiungana kama vijana, mtakuwa tayari kujisajili, kufuata masharti zile ambazo mtawekewa.
Si wakitupea masharti bado tutafuata. Juu hao ndio serikali na lazima tuwasikize venye wanasema. Wakitufungulia na watupee tu ama watupee kazi yenye inaweza tusaidia, basi tuachane na hii kazi ya kurisk.
Pia vile vile nikisema kwamba haujui samaki, itakuwa nimedanganya. Miaka 5 sio kidogo. Hizi samaki huwa unatoa hapa ndani na zile samaki ambazo ziko huku nje kwa soko. Je, ushaona tofauti yoyote?
Hapo sioni tofauti, lakini naweza sema ni tofauti sana. Mimi mwenye natoa samaki huku chini na mwenye anapiga biashara huku nje, huyo ndo anapata, mwenye ako nje ndo anapata pesa mingi kunishinda mimi mwenye naenda kutafuta.
Yeah. Pia vile vile hapa ndani kwa sababu ni hatari na kuna wale ambao wanalinda huku, wale game rangers. Kuna wengi ambao wamepotea, kuna wengi ambao tunasikia wameuliwa. Je, ungetoa wito gani kwa mambo hayo?
Kwa hao magame ranger
Ama hata hivyo vile wanaua mayouths, maoni yako?
juu, lakini kusema ukweli mimi sitaekea lawama sana magame ranger, ila ni mtu anastuka kwa ile miaka yenye anapelekwa huko ndani kufungwa. Anaona hii miaka yenye anaenda kufungwa maisha yake ni kaa imeisha, na mtu anakuwa na shughuli zake mingi za kupanga huku nje. Hata hao magame ranger tunaonaga tunastuka sana juu kuna venye wanatukujiaga wako na ubaya na sisi vibaya, ni kaa tumeua wanyama, lakini inabidi tu tunasema Mungu mbele juu saa hawatakai kutusikiza si vijana.
Kuna kesi ambayo tulikuwa tunafuata, kuna ule kijana ambaye alipotea hapa ndani. Kuna one of the witness alitueleza alipokamatwa pale ndani, aliulizwa, aliambiwa maswali ni mawili. Yaani mambo ni mawili. Aidha upigwe chai, upewe chai ama upelekwe Vietnam. Hizi ni mambo ambayo unaelewa.
Hiyo ni ukweli.
Ehe. Huwa wanamaanisha vipi?
Wanauliza mtu hivyo. Sasa hiyo kwa chai waliweza kukatazwa na sijawahi Wameshikashika watu huku ndani, sijaisikia wamechapa mtu tena. Wanapeleka tu mtu ndani siku hizi.
So wakati unaambiwa chai inamaanisha nini?
Sasa hiyo chai, kuna rafiki yangu mwenye nilishuhudia hivi alichapwa chai na alikaa nje kaa miezi 2 hivi, mguu iko na shida. Juu wanakufunga kwa miti, wanakuchapa chai vibaya sana. Ili huwezi songa.
Wanakupiga aje?
Wamekufunga kwa miti, kuna design wamekufunga mamiguu, wamekufunga mamikono. Na sasa wamekutoatoa nguo, wanakuchapa na hizo viboko zingine vibaya sana, lakini mimi sijaishi kwa huko ndani.
So ukielezwa chai unakubali tu upelekwe mbele.
Chai ni mbaya, heri tu useme upelekwe mbele. Juu bado anaweza kupiga pahali penye utapona, ama kupiga hizi mzizi za miguu uumie vibaya.
Ndio. Na wakati amekupeleka pale, amekushika sasa, kawaida huwa wanafanya namna gani? Wanakupelekanga wapi next?
Lazima wakupeleke kambi yao, wakutulize huko kwanza, masaa ingine wakupandishe sasa. Inaitwa aje hii bondeni.
Bondeni. Ehe. Bondeni Police Station.
Wakupandishe huko ndo wanapelekaga.
Oh. So wewe kama among the youths ambao pia unajivunia kufanya hii biashara, ungependa kuambiaje vijana wenzako?
Mimi vijana wenzangu naomba tu tusiwajalie hawa hii serikali. Juu huyo kijana wetu si kupenda kwake. Juu huyo kijana wetu bado alikuwa ndani na akatoka. Naomba tu mayutu wapunguze hasira, ila tu tuweze tu kupunguza hasira, tujue venye tutakula hapa ndani, tuweze kusikiliza bado serikali venye inasema. Kama wataweza kutufungulia bado ni sawa. Juu sisi hatuna pahali pengine tumetegemea na hakuna kazi huku nje.
Ehe.
Naomba tu watufungulie bado, si mayutu. Na mayutu wetu bado wasikuwe na ile vurugu vurugu, watulize vurugu kwanza, wafuatilie mambo venye imeenda kwanza, juu kuna bahati mbaya.
Pia tukifuatilia hii historia hapa Lake Nakuru National Park ama Lake Nakuru hapa, tumekuwa tukisikia mwili tu zinapatikana. Ni kisa kama mbili ambao nimeshuhudia. Kuna mvuvi moja tulikuwa tunasikia ni mkaaji anatoka pengine pale Naivasha, na kuna mwingine pia tunamsikia ni kijana juzi tu, kijana mdogo sana, tunasikia ni wa hizi asili za Kisudanese. Tunasikia tu mwili imepatikana kwa maji, ama unasikia tu kidogo mwili imefloat. Unaweza tueleza huwa inaenda paje mtu anakufa anapatikana pale juu ya maji?
Sasa hapo kuna watu wengine wanaingia mchana kwa hii maji na wanaogelea na hizi mamtungi.
Ehe.
Sasa unajua wengine wanapatana na ile kibahati mbaya, mtu anazama na hata kuna watu wajaona. Lakini sasa hapo penye mwili zinapatikana kwa hii maji, hapo siwezi jua ni nini shida. Lakini huyu kijana tu aliweza kuruka tu akazama. Haya, na wewe mwingine kudrown.
Kudrown.
Bado huyu mwingine kuna mwingine bado unasema wa Naivasha, pia huyo aliweza tu kuruka tu hivyo.
Yeah.
Juu ile boti ikiweza kutoka unasikiaga injini yake usiku ikiguruma. Inakuja hiyo boti ya serikali.
Boti ya nani?
Hata si hiyo siku ndio kijana akufe, tuliponeaga. Juu ilikuwa imetukujia sisi na ikatukosa.
Ilifanya patrol haikupata.
Ya, ilikuwa inapiga patrol na ikaona kaa kuna watu fulani, lakini ikatukosa mara moja.
Eh. Oh.
Sasa si tuliiona hadi hao waliiona.
Lakini nyinyi mliona.
Lakini sijui mambo iliendelea aje pale chini. Juu mimi niliweza kupanda na mimi sikukosa hata mimi. Kabidi nimeacha hao vijana hapo chini, sijui venye hali iliendelea.
So kwa mfano umeona ile nini inakuja, ile mashua yao, hiyo boat, na unaona kabisa hapa kwenye niko ni mbali na huko offshore, sitafika kwa landa haraka. Huwa una surrender aje? Tuseme tu kwa mfano situation kama hiyo ikakupata ama ikapata kijana wote pale ndani.
Sasa ukiona tu hali ni ngumu, inabidi tu unatulia hapo juu, wanaweza tu kukufikia. Na naonaga wafai wanakupata na samaki, juu hiyo samaki ndio inafanya mtu anafungwa vibaya. Lakini mimi kusema ukweli, mimi najua kuogelea lakini siwezi ruka. Juu wenyewe naona siwezi taka kupoteza maisha yangu juu tu ya kitu kidogo.
So wanapokushika kwa mfano na hiyo boat, process gani itafuatilia?
Wakisha kushika wanapandisha hizo neti zenyu, wanawaambia nyinyi mupande kwa boat, na wanavuruta na hiyo, wanavuruta hadi hiyo njwege, inaitwa njwege, si tunaita njwege.
Ehe. Wanaziweka kwa boat, wanakushika kwa boat. Ehe. Hiyo neti. Oh, hiyo kaboti yenu temporary hiyo.
Hiyo boti yetu inaitwa njwege.
Ehe.
Wanaivuruta na wao wanaenda na wao tu hivyo.
Oh, wanaenda nao sasa, hizo ni evidence. Hizo ni exhibits.
Hadi hizo mamwiko, masamaki, hizo ni ma evidence mulikuwa kwa maji.
Oh. Na pia kumekuwa na tetezi kwa wakaji wengi wale ambao wanafanya hii biashara na wale ambao wanaishi karibu na lake kwamba sometimes utapata wa rangers wao wanafanya kazi pamoja na wavuvi wengine. Je, ni ukweli kuna wale wao wanawapatia token wanafanya kazi mnatoka? Ushasikia mambo kama hayo?
Hapo sasa naweza ongea juu hata hapa acha tu niongee, iko. Iko yenye wanatoa pesa ndio waweze kuingia hapa ndani.
Na ni nini inaweza kuwa wrong? Maybe mimi nilikuwa nimewapatia hela nikaruhusiwa kufanya masaa fulani. Nini mbaya inaweza nitokezea ili maybe nikaathirika?
Sasa hali ni gani? Hiyo pesa ukishawapea wanaweza kuja wanakuchukua, wanasafirisha watu wako hadi pale chini, watu wako wanatega samaki.
Ehe.
Sasa unajua hiyo pesa yako ndio tunaita network.
Itoke. Yeah.
Sasa pesa yako tu ndio itaongea hapa. Vijana wako watafanya kazi, wanapigiwa simu, wanaambiwa mpite pale fulani fulani na pale fulani ni kubaya, msipite hapo. Hivyo ndio inakuwa.
Oh, wanakuwa guided.
Na inakuwaga hivyo. Lakini sisi tuliishi kusema tu Mungu aweze kutusaidia juu sisi hatuna mwenye anaweza tulipia, ni si wenyewe tujitafutie na si wenyewe ndo tujilipie na tufanye shughuli zetu. Lakini mi kupea gemu pesa, siwezi toa pesa.
Pia vile vile tumesikia kwamba hizi kesi ni nyingi zimepelekwa pale kotini na niko sure pia wewe kuna zile umesikia. Ushaisikia vile wanafungwa pale kotini?
Kuna mandugu zangu walikuwa huko juzi ndani. Haya, kuna mandugu zangu wawili wamefungwa miaka 3. Hao wenye walikuwa juzi ndani walitolewa free na probation. Na tuko bado.
Na zile fine huwa wanapigwa ni kama how much per person?
Sasa kuna wengine walitoka juzi walipigwa faini ya 70K.
Ehe, mtu mmoja
Mtu mmoja. Na hao wawili wenye wamefungwa walipigwa faini ya 200.
200,000 each person.
Hiyo ni pesa mingi sana na sisi hatuna pesa ukweli. Serikali inafaa inatuhurumia si vijana, sijui wanataka kututesa aje. Mi nasikia uchungu sana, kuna vijana wetu wanaumia huko ndani. Kaa wawili hivi au wawili wanaumia sana. Lakini tunaombea tu Mungu. Wanatupiga faini mbaya.
Okay. Haya, tukifunga hii mazungumzo ndio sasa tunaimalizia. Sijui kuna mambo gani ya mwisho ya kusema ama unaweza fungua. Kuna ule mtu anasema maybe nataka kuongea nitoke. Una jambo gani ungependa kumalizia nayo?
Mimi naomba sana tu, juu hali inakuwa ngumu huku nje, vijana hawana kazi. Mi naomba tu watufungulie tu kichaka, waitikie tu tuchape kazi. Hata kaa mi tu, yani hiyo tu maombi yenye mi naomba mimi huku nje sina kazi. Nikikaa huku nje nafikiria mambo mbaya na mi sipendagi hivyo. Na nataka tu watufungulie kichaka sisi mayouth wote wenye wanaingia kwa hii maji. Hivyo tu venye wanasema kama watatuandika, watuandike tu majina, hakuna shida. Sisi tutachapa kazi na wakiweza bado kutufungulia hata wiki moja, mtu tu atafute pesa hiyo wiki moja, hiyo wiki ingine anatulia, hakuna shida. Hiyo tu ndo hali mimi naweza omba. Na sina mambo mingi ya kusema.
Sawa kabisa, asante kwa muda wako, tunakuambia kila laheri. Cut.
Hata mimi nashukuru.
Sawa.